Na Poland yazidungua droni za Urusi zilizoingia kwenye anga lake. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na hatua ya Israel ya kuwashambulia maafisa wa Hamas nchini Qatar jana Jumanne. Kama ilivyo kwa Israel, Qatar nayo ni mshirika muhimu na wa karibu wa Marekani na ndio mpatanishi muhimu katika mazungumzo baina ya Israel na Hamas katika kutafuta njia ya kufikia mwisho wa vita vinavyoendelea huko Gaza.
Sijafurahishwa, sifurahishwi na hatua hiyo. Sina haja ya kufanya hivyo. Sijafurahishwa na hali nzima, sio hali nzuri, lakini nitasema hivi, tunataka mateka warudi, lakini hatujafurahishwa na kilichotokea.
Trump ameongeza kwamba uamuzi huo ulifanywa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kwamba Marekani haikushirikishwa katika mipango ya mashambulizi hayo. Mataifa mengine ikiwemo China, Ujerumani na Ufaransa yameelezea pia wasiwasi wao kuhusu tukio hilo, yakilitaja kwamba ni tukio lisilokubalika. Strasbourg. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alihutubia hii leo Bunge la Ulaya mjini Strasbourg, Ufaransa, katika hotuba yake kuu ya kwanza ya muhula wake wa pili katika nafasi hiyo. Katika hotuba hiyo, masuala kadhaa zikiwemo mada za ushindani, usalama, ulinzi, biashara ya kimataifa na bajeti ijayo ya umoja huo wa Ulaya inatarajiwa kuangaziwa katika hotuba yake hiyo kwa wabunge. Bi Ursula von der Leyen anatarajiwa kuwashawishi wabunge wa umoja huo kumuunga mkono katika miradi muhimu ya kisera kwa miaka ijayo, ikiwemo kuendelea kuiunga mkono Ukraine inayokabiliwa na vita na kuboresha uwezo wa ulinzi wa nchi za Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo raia wa Ujerumani alichaguliwa tena kama rais wa tume hiyo na wabunge mwaka uliopita, lakini tangu wakati huo amekuwa akikabiliwa na ukosoaji mkubwa wa kisiasa. Warsaw. Jeshi nchini Poland limesema mapema leo kwamba limezidungua droni za Urusi zilizokiuka anga yake wakati wa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Droni hizo zilizodunguliwa zililenga kulishambulia eneo la magharibi mwa Ukraine linalopakana na Poland. Kufuatia tukio hilo, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba amepokea ripoti kutoka kwa kamandi ya utendaji ya jeshi kuhusu kudunguliwa kwa droni hizo za Urusi zilizoingia kwenye anga la nchi hiyo. Tusk ameweka wazi kwamba nchi yake iko tayari kujibu mashambulizi yoyote au uchochezi wowote wa Urusi na kwamba wanajiandaa kwa matukio mbalimbali yanayoweza kujiri kutokana na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Katika upande mwingine, msemaji wa jumuiya ya kujihami ya NATO Alison Hart amesema baraza la jumuiya hiyo limefanya mkutano mapema leo na kujadili jinsi watakavyoweza kuchukua hatua kuhusu droni za Urusi zilizoingia Poland usiku wa kuamkia leo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Niamey. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetoa ripoti hii leo inayoonyesha kwamba kundi la wanamgambo wanaohusishwa na kundi la Kiislamu lenye itikadi kali la Islamic State wamezidisha mashambulizi magharibi mwa nchi ya Niger na kuua zaidi ya watu 127 katika mashambulizi tofauti tangu mwezi Machi mwaka huu. Ripoti hiyo iliangazia hali ya kiutu katika maeneo ya ukanda wa Sahel ambayo mara kwa mara yamekabiliwa na mashambulizi ya wanamgambo ikiwemo katika mkoa wa Tillabéri karibu na mpaka na Burkina Faso na Mali. Eneo hilo la mpakani linajulikana kama kitovu cha shughuli za wanamgambo hao wa kijihadi huko Afrika Magharibi na ambao pia wanatajwa kuwa na ushirikiano na makundi ya Kiislamu yenye itikadi kali ya Islamic State na Al-Qaida. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ni kwamba mashuhuda wameeleza kuwa jeshi la Niger halijafanya vya kutosha kudhibiti mashambulizi hayo na kupuuza maombi ya wanakijiji juu ya wasiwasi wao wa kiusalama. Hata hivyo, Niger haijatoa tamko lolote juu ya ripoti hiyo ya Human Rights Watch. Kandanda. Mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 huko Marekani na Canada hapo mwakani zimeendelea katika viwanja mbalimbali usiku wa kuamkia leo. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Amaan wamechapwa goli 1 dhidi ya Niger. Majirani zao Harambee Stars wakiwa nyumbani mjini Nairobi waliibamiza Ushelisheli kwa goli 5-0. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wao wakiwa nyumbani wamepokea kichapo cha goli 3-2 kutoka kwa Senegal. Katika mchezo mwingine, Timu ya taifa ya Rwanda Amavubi waliicharaza Zimbabwe kwa goli 1-0. Baada ya mechi hizo, matumaini mataifa ya Afrika Mashariki ya kushiriki michuano ya kombe la dunia yamefikia mwisho na kwamba bado yatashindwa kuweka rekodi ya kushiriki michuano hiyo hapo mwakani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante Suleiman kwa taarifa ya habari. Msikilizaji, tugeukie sasa kwenye uchambuzi, na mchana huu tutaenda huko Qatar ambako vifusi vinaendelea kufukuliwa baada ya shambulizi la hapo jana lililofanywa na Israel kwenye ardhi yake. Wafuatiliaji wa mzozo huu nao wamelichambua shambulizi hili na mengineyo yanayoendelea kwenye mzozo huko Mashariki ya Kati.
Wengi wanahofia kwamba shambulio hili sio tu moja imevunja sheria za kimataifa kwa kushambulia nchi nyingine ambayo haiko kwenye mgogoro huo, lakini pili, hii inaathiri mazungumzo ya amani ambayo yanaendelea kwa hivi sasa.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atoa wito wa kuanzishwa mfumo wa pamoja wa ulinzi wa anga kati ya taifa hilo na washirika wake wa Ulaya Kanasi. Tunaanzia huko Mashariki ya Kati tunakoarifiwa kuwa Qatar imeamka leo Jumatano ikiendelea kufukua vifusi baada ya shambulizi la anga la Israeli lililolenga viongozi wa kisiasa wa Hamas waliokuwa kwenye mkutano mjini Doha kujadili pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano huko Gaza. Shambulizi hilo liliua angalau watu 6 na kuibua mzozo wa kidiplomasia. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na hatua iliyochukuliwa na Israel ambayo pia inaendelea kukosolewa vikali na jumuiya ya kimataifa. Lakini Israel yenyewe imejitetea na kuahidi kuendelea kuwalenga maadui zake popote walipo. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Qatar imesema shambulizi hilo lilihusisha makombora yaliyopenya bila kutambuliwa na mifumo yake ya ulinzi. Miongoni mwa waliouawa ni mtoto wa kiongozi wa mazungumzo wa Hamas, Khalil Al-Hayya, pamoja na walinzi wake kadhaa. Doha imesema Israeli imekiuka mamlaka yake, ikilitaja tukio hilo kuwa ugaidi wa kiserikali. Kwa upande wa Israeli, balozi wake katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alitetea operesheni hiyo akisema haikulenga Qatar bali Hamas na kwamba taifa lake halitendi kila mara kwa maslahi ya Marekani. Lakini kilichoibua mshangao zaidi ni sauti ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye alimkosoa waziwazi mshirika wake wa karibu Israeli.
Sijafurahishwa kabisa na hilo. Nimekasirishwa sana na jinsi mambo yalivyotokea. Lakini nitasema hili, tunataka mateka warudishwe, lakini hatujafurahishwa na hali nzima.
Trump alisema alimwelekeza mjumbe wa Marekani Steve Witkoff kuionya Qatar kwamba shambulizi lilikuwa linakuja, lakini Qatar ilipinga baadhi ya madai yaliyotolewa na ikulu ya White House ikisema ripoti kwamba ilipewa taarifa mapema kabla ya shambulizi si za kweli na kwamba simu kutoka kwa maafisa wa Marekani ilipokelewa wakati milipuko ilikuwa tayari inasikika katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Mona Yakubian, mshauri mwandamizi na mkurugenzi wa mpango wa Mashariki ya Kati katika kituo cha utafiti wa kimkakati na kimataifa CSIS, ameliambia shirika la habari la Reuters Jumanne kwamba alimuona Rais Trump akijihusisha wazi na jitihada za kudhibiti madhara na kwamba alikuwa anaelewa na kusikia hasira ambayo Qatar imeonyesha kuhusu shambulizi la Israeli na kuongeza kuwa shambulio hilo litaathiri pakubwa juhudi za kumaliza mzozo wa Gaza.
And I think he's seeking to do what he
Na anaamini anajaribu kufanya kila analoweza, kwanza kusisitiza kwamba Marekani haikuidhinisha shambulizi hilo, na pili kujaribu kupunguza hasira za Qatar ili huenda Qatar ikarejea katika jukumu muhimu la upatanishi ambalo imekuwa ikilifanya.
mediating role that it has played.
Ukosoaji wa shambulizi hilo umetolewa pia na mataifa mengi ya dunia yakiwemo Urusi, China, Japan, huku rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akisema Israeli sasa imegeuka kuwa taifa la kigaidi na linalolenga kujitanua kwa kutumia nguvu za kijeshi. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Zayed Al Nahyan anatarajiwa kuwasili Doha hii leo kufuatia shambulizi hilo, na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman atawasili kesho Alhamisi kwa ajili ya kuonyesha mshikamano. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya kupitia rais wake wa halmashauri kuu Ursula von der Leyen umetangaza kusitisha malipo yote ya msaada kwa Israeli na kupendekeza vikwazo vipya dhidi ya mawaziri wenye msimamo mkali wanaochochea mauaji ya Wapalestina na walowezi wa Kiyahudi.
Tukisalia kwenye suala hilo, mwenzangu Rashid Chilumba amezungumza na Thomas Kibwana, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na kwanza amemuuliza kwa nini shambulizi la Israel nchini Qatar limezusha ukosoaji mkubwa licha ya maelezo ya Israel kwamba liliwalenga viongozi wa kundi la Hamas.
Lawama ni kubwa kwa sababu Israel imeshambulia nchi ya Qatar kwenye ardhi ya Qatar ambayo sio sehemu ya mgogoro huo. Lakini isitoshe ni kwamba Qatar kama nchi ndiyo sasa hivi wanashughulika kujaribu kutafuta amani kati ya Israel na Hamas, wakiwa wanajadiliana kuhusu namna ya kusitisha mapigano. Sasa wakati hili shambulio linatokea, viongozi wa Hamas walikuwa wanajadili makubaliano kusitisha mapambano ambayo yalikuwa yameletwa mbele na Marekani. Sasa wengi wanahofia kwamba shambulio hili sio tu moja imevunja sheria za kimataifa kwa kushambulia nchi nyingine ambayo haiko kwenye mgogoro huo, lakini pili, hii inaathiri mazungumzo ya amani ambayo yanaendelea kwa hivi sasa.
Lakini viongozi nchini Israel wanajenga hoja kuwa lengo lilikuwa ni kundi la Hamas, na afisa mmoja wa serikali ya Israel ametoa mfano kuwa hata Marekani iliwahi kumsaka Osama bin Laden na kumuua nchini Pakistan, kwenye ardhi ambayo sio nchi yake ya asili. Kwa nini Israel haiwezi kushambulia kundi la Hamas kwenye taifa jingine?
Cha kwanza kabisa tuweke sawa kwamba nchi mmoja kuvunja sheria haipi uhalali wa nchi nyingine kuvunja sheria. Hiyo ni sawa na kusema kwamba fulani alienda kuiba kwa fulani, kwa nini mimi siruhusiwe kuiba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, na hata huko nchini Israel maoni yamegawanyika kuhusu shambulio hili, ambapo pale familia za wale mateka wa Israel waliochukuliwa na Hamas, familia zao zinadai kwamba tukio hili alilofanya Israel litaathiri usalama wa ndugu zao ambao wako chini ya Hamas sasa hivi, wakiogopa kwamba Hamas wanaweza wakalipiza hili shambulio kwa kuwadhuru ndugu zao, au pale ambapo mazungumzo yakivunjika ndugu zao wasirudi kabisa. Kwa hiyo wengi wanajaribu kujiuliza kwamba ili tukio la Israel kufanya hivi linaleta manufaa gani hasa kwenye kutatua mgogoro na kumaliza tatizo lililopo.
Unaamini hicho kinaweza kutokea, hicho ulichokisema cha jitihada hizi za kumaliza vita zikakwama kutokana na shambulizi la mjini Doha?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Mazungumzo yanaweza kukwama kwa sababu pale ambapo unashambulia kikundi cha watu ambacho mnajaribu kujadiliana nao, lazima itaathiri mazungumzo. Na ikumbuke kwamba pamoja na kwamba kiongozi wa Hamas hakuuliwa, mtoto wake kauliwa. Sasa pale ambapo kiongozi mkubwa ambapo mnajadiliana naye kuhusu kutatua mgogoro, pale ambapo mwanaye anauliwa kwenye hili shambulizi, lazima itaathiri mazungumzo hayo yanayoendelea. Hiyo ndio hofu kubwa ya jumuiya ya kimataifa kwamba badala ya kupunguza joto lililopo kwenye mgogoro huu, kitendo cha Israel kitaongeza joto na kuongeza nchi zingine kwenye mgogoro, kwa sababu sasa hivi Qatar imeshambuliwa kwenye ardhi yake. Yawezekana naye Qatar ili kulinda heshima yake kama nchi ikaamua kufanya mashambulizi, au Qatar ikaamua kujiondoa kama msuluhishi kwenye mgogoro huu kati ya Hamas na Israel.
Nam ni mwenzangu Rashid Chilumba alipozungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Thomas Kibwana kuhusiana na shambulizi hilo la Israel huko Qatar. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kuanzishwa kwa mfumo wa pamoja wa ulinzi wa anga kati ya taifa hilo na washirika wake wa Ulaya kufuatia shambulizi la drone kutoka Urusi lililovuka mpaka na kuingia katika anga ya Poland. Zaidi ni kutoka kwa Saumu Njama.
Mapema leo Jumatano, Poland ilitangaza kuwa pamoja na washirika wake wa jumuiya ya NATO wamedungua droni za Urusi zilizovamia anga yake na kulitaja tukio hilo kama kitendo cha uchokozi wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi ya anga dhidi ya Ukraine. Kupitia mtandao wa X, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema anga ya Poland ilivamiwa na idadi kubwa ya droni za Urusi na zilikuwa tishio la moja kwa moja zilidunguliwa.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy
Hii ni mara ya kwanza kwa droni za Urusi kudunguliwa juu ya anga ya eneo la nchi mwanachama wa NATO. Ndiyo maana washirika wetu wote wanachukulia hali hii kuwa uzito mkubwa, lakini hatujarekodi vifo vyovyote.
nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Jeshi la Poland limesema linaendelea na msako katika maeneo yalipoanguka mabaki ya droni Na kutoa ilani kwa wananchi kutokaribia, kugusa au kuhamisha vitu vyovyote watakavyoviona, kwani vinaweza kuwa hatari na kuwa na kemikali hatarishi. Zelensky amesema kitendo cha ndege za Urusi kuvuka mpaka na kuingia Poland si ajali, bali ni kielelezo hatari cha uchokozi na kwamba ni ishara ya makusudi ya Urusi kudhalilisha nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya NATO. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani vikali uvamizi wa anga wa Urusi nchini Poland, akisema ni jambo lisilokubalika. Katika tukio jingine, Belarus pia ilidungua baadhi ya droni zilizopotea njia kutokana na vita vya kielektroniki kati ya Urusi na Ukraine. Mkuu wa majeshi wa Belarus Meja Jenerali Pavel Muraveiko amesema nchi yake iliwajulisha Poland na Lithuania kuhusu ndege hizo na kwamba hatua hiyo ilisaidia Poland kuchukua hatua za haraka. Kwa upande wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amependekeza kutumia fedha zilizozuiwa za Urusi kufadhili mkopo wa fidia kwa Ukraine bila kugusa mali zenyewe. Amesema ni Urusi inayopaswa kulipa gharama za vita inavyoendeleza. Tukio hili linaweza kujumuishwa katika mijadala ya kuimarisha vikwazo dhidi ya Moscow. Nchi za Ulaya zinatumai kumshawishi rais wa Marekani Donald Trump kujiunga nao katika kuweka vikwazo baada ya mazungumzo ya amani ya mara kwa mara kushindwa kufikia mwafaka.
Tuwie radhi kwa mkanganyiko huo msikilizaji, si Saumu Njama bali alikuwa ni Babu Abdalla.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na kama ndio wajiunga nasi, ni matangazo ya mchana, na leo mjadala wetu utajikita kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tukiangazia masuala kadha, lakini kubwa ni hatua ya mataifa kadha kuitambua Palestina kama dola huru. Endelea kuwa nasi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Jumanne imezindua kampeni kwenye Umoja wa Mataifa ya kushinikiza mauaji ya halaiki dhidi ya watu wa mashariki mwa Kongo kutambuliwa kimataifa. Kumeshuhudiwa mapigano kwa zaidi ya miongo mitatu kati ya makundi hasimu yenye silaha kwenye eneo hilo linalopakana na Rwanda na lenye mali asili nyingi, huu ukiwa ni mzozo mbaya zaidi tangu vita vya pili vya dunia. Mwenzetu Silvanus Karemera anaarifu zaidi.
Kwa muda sasa Kongo imekuwa ikiyataja mauaji yanayoendelea kwenye eneo la mashariki lenye utajiri wa madini kama mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa mashariki. Wakati mauaji haya yamedumu sasa kwa zaidi ya miongo mitatu, huku yakivutia hisia za mataifa makubwa katika miaka ya hivi karibuni, hasa baada ya uasi mpya wa kundi M23 yanayodaiwa kusaidiwa na Rwanda. Idadi ya watu waliouawa imepanda maradufu, huku ikisababisha athari kubwa katika ukanda ambao tayari ulikabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Waziri anayehusika na haki za binadamu nchini Kongo, Samuel Mbemba, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba wanataka kuendesha kampeni kwa ajili ya kuvunja kimya wakati ambapo hakuna mtu hata mmoja anayediriki kulitaja swala hili kama mauaji ya kimbari.
Nous avons commencé à Genève, nous irons.
Tunataraji kwenda hadi New York ili kuwafanya viongozi wa dunia kulitambua tatizo la mauaji yanaloendelea nchini kwetu kuwa linapaswa kupewa jina linalostahili.
Mérite d'être nommé.
Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la AFP, Rwanda haikuweza kupatikana kutoa kauli katika madai haya ya Kongo. Lakini akizungumza katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, mwakilishi wa Rwanda Urujeni Bakuramutsa alilaumu Kongo kutokana na kuendesha kampeni ya kuichafua Rwanda kwa madai ambayo yanahusu utawala wake wa ndani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu iliyotangazwa mjini Geneva siku ya Jumatano ilisema kwamba pande mbili katika mzozo wa mashariki mwa Kongo zimetenda makosa makubwa yenye uhalifu wa kivita. Akilizungumzia tatizo hilo, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk amesema kwamba Rwanda na Kongo wanawajibika kwa mujibu wa sheria za kimataifa kwa kuunga mkono makundi yenye silaha ambayo yana historia ya kutenda uhalifu. Akijibu kauli hiyo, waziri anayehusika na masuala ya haki za binadamu nchini Kongo Samuel Mbemba amesema taarifa za Turk zimezingatia tu utafiti wake mwenyewe ambao lakini unafaa uyatambue mauaji kama ya kimbali. Kwa upande wake, waziri wa sheria nchini Kongo Guillaume Ngefa amesema kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kusikiliza kile ambacho nchi yake inasema na kuyatambua mauaji hayo kama ya kimbali.
Il s'agit de crimes de masse.
Haya ni mauaji ya halaiki, haya ni machafuko ya kikabila.
Hii ni muhimu sana, na taarifa nyingi kutoka mashirika ya kimataifa na ripoti za watafiti zilizotumwa kwa wakuu wa tume hii zinaonyesha kabisa ni mauaji yanayolenga jamii fulani.
Amelaani makosa na visa vingine vilivyofanyika katika maeneo ya Rutshuru, akivitaja kama vilivyofanywa na Rwanda na washirika wake, ambapo watu zaidi ya 300 waliuawa. Hadi sasa mapigano yameendelea licha ya mkataba uliosainiwa mwezi Juni mjini Washington kati ya serikali za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kimefunguliwa hapo jana mjini New York, Marekani, ambapo viongozi mbalimbali wa dunia wamehudhuria na wanatarajiwa kuhutubia. Kinachosubiriwa mno katika kikao hicho ni hatua ya mataifa kadha kuitambua Palestina kama taifa huru. Zaidi ni kutoka kwa Bakari Ubena.
Katika kikao hicho ambacho kitagubikwa na mzozo wa Mashariki ya Kati kufuatia hali mbaya ya kibinadamu inayoshuhudiwa Gaza, mataifa kama Ufaransa, Kanada, Australia, Uhispania, Norway, Ubelgiji na mengineyo yanatarajia kuitambua Palestina kama taifa huru ili kusisitiza umuhimu wa suluhisho la mataifa mawili. Hata hivyo, hatua hiyo ya kulitambua taifa la Palestina inapingwa vikali na Israel na mshirika wake mkuu Marekani. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye ndiye rais mpya wa mkutano wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa lenye nchi wanachama 193, amesema katika hotuba yake ya ufunguzi kuwa ulimwengu unakabiliwa na mizozo mbalimbali na kwamba Umoja wa Mataifa bado unahitajika.
Huu ni mwaka wa kubadilika, kupiga hatua na kujenga taasisi ya Umoja wa Mataifa tunayohitaji kwa miaka 80 ijayo kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Ni wakati wa kuwathibitishia watu bilioni 8 duniani kote kwamba shirika hili bado ni muhimu na kwa nini wanatakiwa kuamini kuwa bendera ya buluu inayopepea ya Umoja wa Mataifa ni chanzo cha matumaini.
Baerbock ameendelea kusisitiza umuhimu wa Umoja wa Mataifa katika migogoro ya kimataifa kama masaibu ya wasichana wa Afghanistan kunyimwa elimu, watoto kufa njaa huko Gaza na wakazi wa visiwa vya Pasifiki kuwa hatarini kutokana na kina cha bahari kuongezeka. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza umuhimu wa Umoja wa Mataifa na kuaminiana baina ya mataifa ili kusonga mbele.
The charter is not self-executive.
Mkataba hauwezi kujitekeleza wenyewe. Kwa namna ulivyobuniwa, unahitaji nchi kutozingatia zaidi maslahi yao ya kitaifa na kuweza kujenga upya mazoea ya kuaminiana kati yao na pia kuamini katika kile tunachoweza kutimiza kupitia ushirikiano na mshikamano.
Through collaboration and solidarity.
Aidha, Guterres amesisitiza kuwa kuwekeza katika suala la kupambana na umasikini badala ya kuwekeza kwenye vita kunaweza kuifanya dunia kuwa salama zaidi. Katika kikao hicho cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mizozo mingine kama uvamizi wa Urusi nchini Ukraine au hata vurugu za miongo kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kuibuliwa.
Na sasa tunageukia mitandao ya kijamii na hapa studioni hii leo niko na Najat. Najat, karibu.
Asante sana
unatabasamu kweli kweli. Haya, tuambie chap chap kuna nini huko?
Asante. Kwanza nianze na taarifa kutoka nchini Tanzania. Kuna video ya mgombea urais kupitia chama cha AFP Kingunge Ngombale ambayo inaonyesha alipata mshtuko baada ya kumaliza kampeni akitaka kuingia kwenye gari alilopewa na tume kwa ajili ya ulinzi. Yani ile gari ilivyopiga kile king'ora alishtuka na yeye amekuwa ni mtu mzima.
Alihisi nini?
Nadhani itakuwa alipata tu mshtuko kwa sababu si jambo ambalo alilizoea. Kwa hiyo video hiyo imesambaa, ilitokea wiki iliyopita, lakini wiki hii ndio imesambaa zaidi na watu wamekuwa na maoni tofauti.
Wanasemaje?
Kwa mfano maoni ya Saidi Side Saidi anasema ni kutokuzoea mambo ya kupewa ulinzi na kusikia ving'ora, pengine alidhani kuna polisi wanakuja kumchukua. Paul Mtanga anasema ni kwa muda tu, siku hizi tatu mbili atazoea. Baada ya kushindwa atarudi kwenye baiskeli yake ya kawaida. Halima Yahya anasema wajitahidi walinzi wasije kumpa presha na mshtuko, manake anaonekana ni mtu mzima. Kwa kweli maoni ni mengi sana Lili, lakini niishie hapo. Na sasa tugeukie nchini Uturuki ambako mtalii kutoka Bosnia Herzegovina anakabiliwa na kifungo, anaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 5 baada ya kunengua kwenye ulingo wa bendera iliyobeba bendera ya Uturuki.
Alikuwa yuko nchini Uturuki kama mtalii.
Yeye alikuwa ni mtalii kutoka huko Bosnia na Herzegovina.
Ndio. Kwa hiyo sasa hiyo video, kwa sababu yeye ni mtalii lakini pia ni mtengeneza maudhui ama content creator, imesambaa kwenye mitandao. Tukio hilo limeikasirisha sana mamlaka nchini Uturuki na kusema iwapo itagundulika kwamba alifanya kwa makusudi na alikuwa anatambua swala hilo, basi anaweza kutumikia kifungo cha miaka 5 jela.
Aha.
Na alikuwa na picha zinavyoonyesha alikuwa amejizatiti kweli kweli.
Kwamba kucheza ama kujizatiti?
Kucheza, kunengua kwenye ule ulingo kwenye ule mlingoti wa bendera.
Ala. Ehe.
Nurdin anasema watalii wasome sheria na wajue mipaka yao ya nchi wanazokwenda kutembelea, itawaepukana na madhila namna hii.
Ni kweli kabisa.
Machacha Machacha anasema itakuwa vizuri sana, maana itakuwa ni funzo kwa wengine kuona kwamba nchi za watu wengine hazina thamani. Mr. Misifa anasema watalii na watu maarufu waheshimu dini na tamaduni za watu.
Za watu. Ni kweli kabisa, unapoingia kwenye eneo la mtu ni lazima kuyajua haya.
Ni kweli, niishie hapo kwa sasa.
Haya, asante sana Najat. Basi msikilizaji, sasa tuko tayari.